Ya jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tumelipokea positive na kwa tahadhari kubwa. Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuelezea mchakato wa maridhiano ya vyama vya siasa ulipofikia na kuruhusu mikutano ya kisiasa, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amepongeza hatua hiyo kuwa ni nzuri na muhimu sana katika taifa letu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema taifa letu limekuwa mfumo wa ukandamizaji wa demokrasia kwa muda mrefu kuanzia ngazi ya taifa hadi vitongoji. Kwa tulipofikia, tutaangalia kwa macho angavu utekelezaji wa agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia ngazi za serikali na za mitaa. Ameendelea kuongea mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, tutakaa katika vikao vya chama kutoa mrejesho wa kilichozungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mchakato wa maridhiano, kisha mengine yatafuata hapo baadaye. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tamko la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumelipokea positive na kwa tahadhari kubwa, baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelezea mchakato wa maridhiano ya vyama ya siasa ulipofikia kuruhusu mikutano ya kisiasa. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe amepongeza hatua hiyo kuwa ni nzuri na muhimu katika taifa letu. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.